Leo tulikuja tukabidhi hati hizi katika mazingira ya kawaida. Niwaombe wananchi wa Mbulu, mji huu mjitokeze kwa wingi kuomba maeneo yenu yatambuliwe. Jitahidini sana. Na haya hiyo kusema KKK, kupima, kupanga na kumilikisha, hakukunyang'anyi haki wewe mwenye eneo. Wanachofanya ni kuja kutambua eneo lako, ili sasa kama ni shamba litambuliwe, kama ni kiwanja tu kitambuliwe, kama kiwanja chako umeshajenga na nyumba kitambuliwe, ili ukipata ile hati uwe na uhalali mahali popote ambapo utakutana na kadhia yoyote inayohusu eneo lako. Niwapongeze Wanamburu kwa jambo moja. Nilipokuwa napewa taarifa na mkuu wa wilaya, nyie hamna migogoro mikubwa ya ardhi. Ipo ile ya mbili tatu, huyu kanigonga hapa, huyu dawa yake ndio hii tunayoitoa sasa hivi. Tukimaliza upimaji kwenye maeneo yote, migogoro itakwisha yenyewe, kwa sababu kila mtu tunapokwenda kwenye kupima tunashirikisha pande zote za majirani zako, tunawabaini wale majirani ili kuondoa ile mgongano. Tunaweka mawe kwamba wewe mwisho wako ni hapa, wewe mwisho wako ni hapa. Lile likiisha tu kwenye mji kama wa Mbulu, Mheshimiwa DC, migogoro itakuwa imeshajikata yenyewe. Hongereni sana Wanamburu, hongereni sana. Naomba muendelee kujitokeza. Naomba muendelee kujitokeza.
Kazi yetu sisi serikali ni kuhakikisha maono ya wananchi yanafanya nini? Yanatimia. Ndio maana unaweza kuona mpango huu wa upimaji na upangaji, tumefanya ziara kila kijiji, kila kata, kuelimisha, kukumbusha na kuhamasisha. Kwa sababu gani? Tunaamini dhamira ya madiwani na mbunge wao ni kuona mji wao umepimwa, umepangwa na umefikia kwenye level wanayohitaji. Na mji huu ukipangwa, ndugu zangu, utafanana na miji mingine. Thamani yetu ya ardhi itapanda, huduma zitasogea, uwekezaji utapatikana, faida zake ni kubwa sana. Lakini pia migogoro ya mpaka wangu nyumbani kwangu itakwisha, kwa sababu kila mwenye kiwanja atakuwa na hati yake.